Mambo ya Nyakati sura ya pili. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 21. Yehoshafati akalala na babaze, akazikwa pamoja na babaze katika mji wa Daudi. Akatawala Yehoramu mwanawe mahali pake, naye alikuwa na ndugu wana wa Yehoshafati, Azaria na Yehieli na Zekaria na Azaria na Mikaeli na Shefatia. Hao wote walikuwa wana wa Yehoshafati mfalme wa Israeli. Baba yao akawapa zawadi kubwa za fedha na za dhahabu na za tunu, pamoja na miji yenye maboma katika Yuda. Lakini ufalme akampa Yehoramu kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza. Basi Yehoramu alipoinuliwa juu ya ufalme wa babaye na kujitia nguvu, akawaua nduguze wote kwa upanga na baadhi ya wakuu wa Israeli pia. Yehoramu alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala, akatawala miaka 8 huko Yerusalemu. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemwoa binti Ahabu, akafanya maovu machoni pa Bwana. Walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Zamani zake Edomu wakaasi chini ya mkono wa Yuda, wakajifanyia mfalme. Ndipo akavuka Yehoramu na maakida wake na magari yake yote pamoja naye, akaondoka usiku, akawapiga Waedomi waliomzunguka yeye na hao maakida wa magari. Hivyo Edomu wakaasi chini ya mkono wa Yuda hata leo. Wakaasi na Libna zamani zizo hizo chini ya mkono wake, kwa sababu alikuwa amemwacha Bwana Mungu wa baba zake. Tena ndiye aliyefanya mahali pa juu milimani pa Yuda na kuwaendesha katika uasherati wenyeji wa Yerusalemu na kuwakosesha Yuda. Likamjia andiko kutoka kwa Eliya nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, kwa sababu hukuziendea njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda, lakini umeiendea njia ya mfalme wa Israeli, ukawaendesha katika uasherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu. Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yako yote, nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Bwana akawaamsha roho wa Filisti na Waarabu waliowaelekea Wakushi juu ya Yehoramu, nao wakakwea juu ya nchi ya Yuda, wakaipenya, wakaichukua mali yote iliyoonekana nyumbani mwa mfalme na wanawe pia na wakeze, asisaziwe mwana hata mmoja, ila Ahazia aliyekuwa mdogo miongoni mwa wanawe. Na baada ya hayo yote Bwana akampiga matumbo kwa ugonjwa usioponyeka. Ikawa baada ya siku ikiisha miaka 2 matumbo yake yakatokea kwa sababu ya ugonjwa wake, akafa akiugua vibaya. Wala watu wake hawakumfukizia mafukizo kama baba zake. Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala, akatawala huko Yerusalemu miaka 8. Akafariki bila kutamaniwa. Wakamzika mjini mwa Daudi, ila si katika makaburi ya wafalme. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 22. Nao wenyeji wa Yerusalemu walimfanyia Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme mahali pake, maana wakubwa wote wamekwisha kuuawa na kikosi cha watu waliokuja matuoni pamoja na Waarabu. Hivyo akatawala Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri. Yeye naye akaziendea njia za nyumba ya Ahabu, kwa kuwa Mamaye alikuwa mshauri wake katika kufanya maovu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, kama nyumba ya Ahabu, kwa kuwa hao walikuwa washauri wake alipokwisha kufa babaye, hata aangamie. Naye akaenda kwa mashauri yao, akafuatana na Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, ili kupigana na Hazaeli mfalme wa Shamu huko Ramoth Gilead. Nao Washami wakamjeruhi Yoramu. Akarudi Yezreeli ili aponye jeraha walizomjeruhi huko Rama, alipopigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Naye Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda akashuka amtazame Yoramu mwana wa Ahabu katika Yezreeli, kwa sababu alikuwa hawezi. Basi kuangamia kwake Ahazia kulitokana na Mungu kwa vile alivyomwendea Yoramu, kwa kuwa alipofika akatoka pamoja na Yoramu juu ya Yehu mwana wa Nimshi, ambaye Bwana alimtia mafuta ili awakatilie mbali nyumba ya Ahabu. Ikawa Yehu alipokuwa akiwafanyia hukumu nyumba ya Ahabu, aliwakuta wakuu wa Yuda na wana wa nduguze Ahazia akimtumikia Ahazia, akawaua. Akamtafuta Ahazia, wakamkamata, naye alikuwa amejificha Samaria. Wakamleta kwa Yehu, wakamua, wakamzika, kwa sababu wakasema, huyu ni mwana wa Yehoshafati, huyo aliyemtafuta Bwana kwa moyo wake wote. Wala nyumba ya Ahazia hawakuwa na uwezo wa kuushika ufalme. Basi Athalia mama wa Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaangamiza wazao wote wa kifalme wa nyumba ya Yuda, ila Yehosheba binti mfalme akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, akamwiba miongoni mwa wana wa mfalme waliouawa, akamweka yeye na yaya wake katika chumba cha kulala. Basi Yehosheba binti mfalme Yehoramu, mkewe Yehoyada kuhani, naye alikuwa umbu lake Ahazia, akaficha usoni pa Athalia asimuue. Akawako pamoja nao amefichwa nyumbani mwa Mungu miaka 6, na Athalia akaitawala nchi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 23. Hata mwaka wa saba Yehoyada akajitia nguvu, akawatoa maakida wa mamia Azaria mwana wa Yerohamu na Ishmael mwana wa Yehohanan na Azaria mwana wa Obedi na Maaseya mwana wa Adaya na Elishafati mwana wa Zikri. Akapatana nao wakazunguka katikati ya Yuda, wakawakusanya Walawi kutoka katika miji yote ya Yuda na wakuu wa nyumba za mababa wa Israeli, wakaja Yerusalemu, na kusanyiko lote wakafanya agano na mfalme nyumbani mwa Mungu. Akawaambia, angalieni, mwana wa mfalme atatawala kama Bwana alivyonena juu ya wana wa Daudi. Hili ndilo neno mtakalolifanya: theluthi yenu ninyi mwingiao siku ya Sabato wa makuhani na wa Walawi mtalinda milangoni, na theluthi nyumbani pa mfalme, na theluthi mlangoni pa msingi, na watu wote watakuwapo nyuani mwa nyumba ya Bwana. Wala asiingie mtu nyumbani mwa Bwana ila makuhani na hao watumikao wa Walawi, hao wataingia, kwa kuwa hao ni watakatifu. Ila watu wote watalinda malinzi ya Bwana, nao Walawi watamzunguka mfalme pande zote, kila mtu mwenye silaha zake mkononi, naye awaye yote aingiaye nyumbani na auawe. Nanyi mfuatane na mfalme aingiapo na atokapo. Basi Walawi na Yuda wote wakafanya sawasawa na yote aliyowaamuru Yehoyada kuhani. Wakawatwaa kila mtu watu wake, hao watakaoingia siku ya Sabato na wale watakaotoka siku ya Sabato, kwa maana Yehoyada kuhani hakuzifumua zamu. Naye Yehoyada kuhani akawapa maakida wa mamia mikuki na ngao na vigao vilivyokuwa vya mfalme Daudi, vilivyokuwamo nyumbani mwa Mungu. Akawasimamisha watu wote, kila mtu mwenye silaha yake mkononi, toka pembe ya kuume ya nyumba mpaka pembe ya kushoto, upande wa madhabahu na nyumba, kumzunguka mfalme pande zote.
Ndipo wakamleta nje mwana wa mfalme, wakamvika mataji na kumpa ule ushuhuda, wakamtawaza awe mfalme. Yehoyada na wanawe wakamtia mafuta, wakasema, mfalme na aishi. Na Athalia alipoisikia sauti ya watu na ya walinzi na ya hao waliomsifu mfalme, akaingia kwa watu nyumbani mwa Bwana, akatazama na angalia, mfalme amesimama karibu na nguzo yake mlangoni, nao maakida na wenye mapanda karibu na mfalme wakafurahi. Watu wote wa nchi wakapiga mapanda, waimbaji pia wakapiga vinanda, wakaongoza nyimbo za kusifu. Ndipo Athalia akararua mavazi yake, akasema, fitina, fitina! Yehoyada kuhani akawaleta nje maakida wa mamia waliowekwa juu ya jeshi, akawaambia, mtoeni nje kati ya safu, naye yeyote amfuataye na auawe kwa upanga, kwani kuhani amesema, msimuue katika nyumba ya Bwana. Basi wakampisha njia, akaenda kwa kuingia pa mlango wa farasi nyumbani mwa mfalme, nao wakamuua huko. Kisha Yehoyada akafanya agano yeye na watu wote na mfalme kwamba watakuwa watu wa Bwana, na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunja vunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Yehoyada akauamuru usimamizi wa nyumba ya Bwana chini ya mkono wa makuhani Walawi aliyewagawa Daudi nyumbani mwa Bwana, ili wazisongeze sadaka za kuteketezwa za Bwana kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, kwa kufurahi na kuimba kama alivyoamuru Daudi. Akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Akawatwaa maakida wa mamia na watu wakubwa na hao watawalao watu na watu wote wa nchi, akamteremsha mfalme kutoka nyumba ya Bwana. Wakalipitia lango la juu waende nyumbani kwa mfalme, wakamketisha mfalme katika kiti cha ufalme. Basi wakafurahi watu wote wa nchi, na mji ukatulia. Naye Athalia wakamuua kwa upanga. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote za Yehoyada kuhani. Yehoyada akamuoza wake wawili, naye akazaa wana na binti. Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu, akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, nendeni mjini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuliharakisha neno hili. Walakini Walawi hawakuliharakisha. Mfalme akamwita Yehoyada mkuu wao akamwambia, mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na ya kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda? Kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana wamewapatia Mabaali. Basi mfalme akaamuru, nao wakafanyiza kasha, wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana, wakapiga mbiu katika Yuda na Yerusalemu kumletea Bwana kodi aliyoiweka Musa mtumishi wa Mungu juu ya Israeli jangwani. Wakafurahi maakida wote na watu wote, wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Ikawa wakati walipoletewa kasha wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi, nao wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi, huja karani wa mfalme na msimamizi wake kuhani mkuu wakatoa yaliyomo kashani, kisha hulichukua kasha na kulirudisha mahali pake. Ndivyo walivyofanya siku kwa siku, wakakusanya fedha tele, na mfalme na Yehoyada walipata hao waliofanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana, nao Waajiri waashi na maseremala ili kuitengeneza nyumba ya Bwana, na hao pia wafuao chuma na shaba ili kuitengeneza nyumba ya Bwana. Hivyo mafundi wakafanya kazi yao, nao wakaimaliza, wakaisimamisha nyumba ya Mungu kama ilivyopasa, wakaifanya imara. Nao walipokwisha wakaleta mbele ya mfalme na Yehoyada fedha iliyobaki, vikafanyizwa kwayo vyombo vya nyumba ya Bwana, vyombo vya utumishi navyo vya kutolea na miiko na vyombo vya dhahabu na fedha. Wakatoa sadaka za kuteketezwa katika nyumba ya Bwana daima siku zote za Yehoyada. Lakini Yehoyada akawa mzee mwenye umri mwingi, akafa. Alipokufa alikuwa na umri wa miaka 130. Wakamzika katika mji wa Daudi kati ya wafalme, kwa sababu ametenda mema katika Israeli na kwa Mungu na katika nyumba yake. Hata baada ya kufa kwake Yehoyada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme wakamsujudia, naye mfalme akawasikiliza maneno yao. Wakaiacha nyumba ya Bwana Mungu wa baba zao, wakatumikia maashera na sanamu. Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. Hata hivyo akawapelekea manabii ili kuwarudisha kwa Bwana. Nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuziharifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakuukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya akayatakie kisasi. Ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu na watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. Maana wakaja jeshi la Washami watu haba, Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu, hata walipoondoka kwake, nao walimwacha ameshikwa sana na maradhi. Watumishi wake wenyewe wakamfanyia fitina kwa ajili ya damu ya mwana wa Yehoyada kuhani, wakamuua kitandani pake akafa. Wakamzika mjini mwa Daudi, lakini hawakumzika katika makaburi ya wafalme. Na hawa ndio waliomfanyia fitina Zabadi mwana wa Shimeathi mwanamke Mwamoni, na Yehozabadi mwana wa Shimrithi mwanamke Moabi. Basi kwa habari ya wanawe na ukubwa wa mizigo aliyolemewa na majengo ya nyumba ya Mungu, tazama, hayo yameandikwa katika maelezo ya kitabu cha wafalme. Na Amazia mwanawe akatawala mahali pake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 25. Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadan wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye, lakini watoto wao hakuwaua, ila alifanya sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Tena Amazia akawakusanya Yuda, akawaweka sawasawa na nyumba za baba zao chini ya maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam Yuda pia na Benyamin, tangu wenye miaka 20 na zaidi akawahesabu, akawaona kuwa watu wateule 300,000 wawezao kwenda vitani, Waliozoea mkuki na ngao. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 na Waisraeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Ndipo Amazia akawafarakisha jeshi lililomjia kutoka Efraimu ili warudi kwao. Kwa hiyo ikawaka sana hasira yao juu ya Yuda, nao wakarudi kwao wenye hasira kali. Amazia akapiga moyo konde, akawaongoza watu wake, akaenda mpaka bonde la chumvi, akawapiga katika wana wa Seiri watu 10,000 na 10,000 wengine ambao wana wa Yuda waliwachukua wari hai, wakawaleta juu ya jabari, wakawaangusha toka juu ya jabari hata wakavunjika vunjika wote. Lakini wale watu wa jeshi aliowarudisha Amazia wasiende naye vitani, hao wakaiteka miji ya Yuda tangu Samaria mpaka Beth Horon, wakawapiga watu 3,000, wakachukua nyara nyingi. Basi ikawa Amazia alipokwisha rudi kutoka kuwaua Waedomi, alileta miungu ya wana wa Seiri akaisimamisha kuwa miungu yake, akajiinama mbele yao, akaifukizia uvumba. Kwa hiyo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Amazia, akampelekea nabii aliyemwambia, mbona umeitafuta miungu ya watu isiyowaokoa watu wao mkononi mwako? Ikawa aliposema naye mfalme akamwambia, je, tumekutia wewe kuwa mshauri wa mfalme? Nyamaza, kwa nini upigwe? Ndipo yule nabii akaacha akasema, najua ya kuwa Mungu amekusudia kukuangamiza kwa sababu umeyafanya haya, wala hukulisikiliza shauri langu. Ndipo mfalme Amazia akafanya shauri, akatuma wajumbe kwa Yehoash mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli kusema, njoo tutazamane uso kwa uso. Naye Yehoash mfalme wa Israeli akatuma wajumbe kwa Amazia mfalme wa Yuda kusema, mbaruti uliokuwako Lebanoni ukatuma kwa mwerezi uliokuwako Lebanoni kusema, umuoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyekuwako Lebanoni, akaukanyaga ule mbaruti. Wakasema, tazama, umewapiga Edomu na moyo wako wa kutukuza ujisifu. Kaa nyumbani mwako. Basi mbona unataka kujitia bure katika madhara, hata uanguke wewe na Yuda pamoja nawe? Lakini Amazia hakutaka kusikia, kwa maana hayo yalitoka kwa Mungu ili awatie mikononi mwao, kwa kuwa wameitafuta miungu ya Edomu. Basi Yehoash mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Yuda huko Beth Shemesh ulio wa Yuda. Yuda wakashindwa mbele ya Israeli, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Yehoash mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda mwana wa Yoash mwana wa Ahazia huko Beth Shemesh, akamchukua mpaka Yerusalemu, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu mpaka lango la pembeni mikono 400. Akaitwaa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana nyumbani mwa Mungu wa Obed Edom na hazina za nyumba ya mfalme, tena watu kuwa amana. Akarudi Samaria. Naye Amazia mwana wa Yoash mfalme wa Yuda akaishi baada ya kufa kwake Yehoash mwana wa Yehoahazi mfalme wa Israeli miaka 15. Na mambo yote ya Amazia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, tazama, je, hayakuandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli? Basi toka wakati alipogeuka Amazia katika kumfuata Bwana. Wakamfanyia fitina katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi, lakini wakatuma kumfuata mpaka Lakishi, wakamuua huko, wakamleta juu ya farasi, wakamzika pamoja na babaze katika mji wa Yuda.